Kwa majina na tatu naitwa Mohamed Mtabora Almasi, ni miongoni mwa wadau wa football au ni miongoni mwa kizazi cha football ambaye kwa sasa makazi yangu au maisha yangu kwa kipindi hiki yako Dar es Salaam. Kwa niliamua kuwakusanya ndugu zangu wote wa Mwanza au watu wote wenye asili na kanda ziwa, lakini hususan kutoka Mwanza, na nikaamua leo niandae kitu ambacho kitatukutanisha wote tuweze kupata zile testi za zamani ambazo zilikuwa zimepotea, mfano za kina kaka zetu Clement Kabuka, kina Bita John, kina Bakari Malima, kina George Masato na wengine wote ambao wamepita Mwanza pale, kina Rubigisa, Rubigisa baba paka Rubigisa mtoto, kina Mrisho Ngassa, kina Jerison Tegete, kwa hiyo kina Haruna Shamte, kina David Rwende. Yani nimekumbuka kidogo nikasema nichanganye ladha ya 80, ladha ya 70, ladha ya 90 mpaka ladha ya 2000. Lakini kusudio langu kubwa ni kuunda umoja katika jiji hili la Mzizima, kwa sababu wote tunaokutana katika mji wa Mzizima ambao tumetokea Mwanza, tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini mwisho wa siku lazima tukae tujuane nani anafanya nini au nani kakwama wapi au nani anahitaji nini. Kwa hiyo dhumuni letu kubwa ni kuunda umoja ambao utakuwa una nguvu na maana ambayo kila mtu kwa baadaye atakuja kuona nini tunachokwenda kukifanya.
Hii mechi ya leo, hebu tutajie baadhi ya wachezaji watakao kuwepo katika mchezo huu wa leo.
Mimi kwa upande wangu nitakuwa na Shauri Idi ambaye amecheza timu zote mbili, Simba Yanga. Nitakuwa na kaka yangu Bakari Malima, professional player. Nitakuwa na Haruna Shamte, nitakuwa na Shamte Hali na watu wengi, na wachezaji wengi sana wa zamani. Sasa nikisema nitaje mmoja mmoja wanaweza wakafika 50, lakini pia nilikuwa naye mdogo wangu Mlisho Alfani Ngasa, naye yupo kama atakuwa hajapata hudhuru, lakini kuna hudhuru sehemu moja alikuwa kaagizwa. Kwa hiyo tunaomba, kwa hiyo tuna ile test ambayo ni test kweli ya football. Unajua ile football ya zamani ambayo hatukubahatika kuwa na ma TV, mara ma online TV, lakini tulikuwa tuna ile ladha ambayo huwezi kuipata popote. Kwa leo watu wa Kunduchi watapata bahati ya kuweza kuona test hiyo au ladha hiyo.
Kwa sisi tumejipanga vizuri na tuko na afya nzuri. Tunashukuru mpaka kufika leo tarehe 31 kwenye dabi yetu ya Mwanza ya Wasukuma. Namshukuru sana mkurugenzi wangu Mtabora, ndugu yangu Mtabora Mendez kwa kutukusanya watu wote wa Dar es Salaam na kuandaa tamasha hili. Sisi kwa upande wa Mtabora tuko salama na tuko vizuri, na saizi mpaka saizi hapa muda sio mrefu tunakula lunch, tunajiandaa kwenda kwenye mechi.
Na unazungumziaje utaratibu wa mechi kama hizi, hususan kwa nyinyi ambao tayari mlishacheza, karia yenu imekwisha, lakini bado mnaendelea kukumbushia?
Hizi mechi ni nzuri sana, yani kwa sababu kama hivi Moshi alivyotukusanya ni vizuri zaidi watu na wengine wakaiga, kwa sababu hii nadhani ndio ndio ya kwanza kwa watu wa mkoa mingine kukutana Dar es Salaam na kucheza vitu kama hivi, dabi kama hizi na mechi nzuri. Hizi mechi ni nzuri na kukutana na watu ambao hatujakutana siku nyingi.